Watu wengi tunaoishi duniani tunaongozwa na roho, lakini roho hizo zipo za aina mbili. Kuna ile ya Mwenyezi Mungu muumbaji na mwenye mamlaka ya ukuu juu ya wakuu wote, na ile roho ya mkuu wa giza, shetani au ibilisi. Endapo tunaishi katika dunia hii, hatuwezi kukwepa ya dunia hii, ni lazima kukutana nayo kwa kutaka au kwa kutotaka. Leo nimekutana na habari ya mama mmoja jijini Mwanza anayejiita Mfalme Zumaridi, zikisema amekamatwa na jeshi la polisi kwa kuwaweka watu mateka. Pengine tunajiuliza, huyu Zumaridi ni nani haswa na anafanya haya akiongozwa na roho yupi?
Nyinyi wanadamu mnachekesha sana nyinyi. Mnachekesha. Tena mnachekesha. Eti hakuna jina lingine la kuokoa ni Yesu tu. Huyu ameokoa nani huyu? Eti aliyekuokoa ni Yesu ni Zumaridi.
Zumaridi we ni mwamba, tingatinga burudoza, ni kama maji wanazuia na unachomoza, unashangaza, haujawahi kurudi nyuma, we ni mwenda pole, ufananishwe simba Msukuma. Sawa waamini, kwani Mungu ndani yako waoni hata matendo uku.
Kabla ya kuendelea, ni kuombe mtazamaji kwa moyo wa dhati ubonyeze kitufe kilichoandikwa subscribe hapo chini na kisha ubonyeze alama ya kengele. Hii itakusaidia kuwa wa kwanza pale tunapoweka taarifa mpya. Asante kwa kutuchagua. Mwaka 2019 mama huyu alijizolea umaarufu mkubwa kutokana na alivyokuwa akiendesha ibada huko jijini Mwanza, tofauti na makanisa mengine yanavyoendesha ibada zao. Aina yake ya uendeshaji wa ibada ilikuwa gumzo, kwani Mfalme Zumaridi haamini katika aina yoyote ya dini, hali inayoleta maswali hadi sasa. Ana wafuasi wengi wanaomwamini na wanamwamini Mfalme Zumaridi kama mwakilishi wa Mungu duniani ama Yesu Kristo wa duniani. Wakati huo huo, wafuasi wake hulala chini huku mchungaji wao akiwakanyaga na kupita juu yao. Wakati mwingine waumini wa kanisa hilo pia huonekana wakigaragara kwenye matope ya majaruba ya mpunga jirani na kanisa lao, kama moja ibada ikiwa ni ishara ya kumshughulikia shetani. Hata hivyo, baada ya kuonekana video mbalimbali za mahubiri yake kanisani kwake, serikali iliingilia kati na ndipo ikachukua uamuzi wa kulifungia kanisa la Mfalme Zumaridi, ambapo pia iliamuru kutokufanyika ibada kanisani hapo wala nyumbani kwa Mfalme Zumaridi. Hatua hii pia ilikuwa ni baada ya uchunguzi kubaini kuwa baadhi ya maneno na matendo yalikuwa yakifanyika kanisani kwa Mfalme Zumaridi yalikuwa na athari na madhara kwa waumini na watu wengine, pamoja na uwepo wa malalamiko kutoka kwa wananchi na viongozi wa taasisi zingine za kidini kuhusu ukiukwaji wa sheria, maadili na imani ya kidini. Mtazamaji, hatujui ni nini kinaikumba imani ya Kikristo, ila kutokana na kilichoandikwa kwenye maandiko matakatifu, hizi ni dalili za siku za mwisho. Ni wakati wa kulishika neno la Mungu aliye hai. Jina langu ni Elijah Kitomari. Nikukumbushe kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe hapo chini na kisha ubonyeze alama ya kengele. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vizuri vinavyofuata kupitia Lumen TV Online. Asante.